Amani iwe nawe mpendwa mwanafamilia wa Amare Media. Karibu tena tuiangazie ligi ya Uingereza tukiwa tayari tuna bingwa mpya ambaye amepata ubingwa huo mara nne katika misimu mitano, yaani wataalamu wa pale Etihad Manchester City wakiwa chini ya Pep Guardiola. Anaonekana kuwa ni bingwa wa rekodi katika soka la Uingereza. Wakati Etihad ilipuka katika sherehe za ubingwa katika siku ya mwisho ya ligi, uso wa Pep Guardiola ulibubujikwa na machozi yaliyotiririka mashavuni mwake. Magoli matatu ya dakika 15 za mwisho yalitosha kuipa ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Aston Villa na kuipa Manchester City ubingwa wa ligi kuu England EPL, yani English Premier League. Katika wiki chache zijazo, hata hivyo, kabla ya msimu mwingine kuanza, Guardiola anaweza kujipa muda kutafakari juu ya mafanikio yote ambayo ameyapata wakati wake katika ligi kuu ya England. Pep ni gwiji wa kuvunja rekodi. Utawala wa kuvunja rekodi, City ina pointi 93 ikiwa ni alama kubwa katika nafasi ya 4 katika historia ya ligi kuu ya England. Hata hivyo, ni mara ya tatu kwa City kupata alama nyingi wakati wa utawala wa Pep Guardiola. Guardiola amekuwa mashine ya kuvunja rekodi wakati akiwa England. Msimu wa mwaka 2017-2018, alama nyingi zaidi 100, magoli 106 na tofauti kubwa ya mabao katika msimu, yaani tofauti ya goli 79. Tofauti kubwa ya alama kati ya mshindi na aliyeshika nafasi ya pili, alama 19 mbele ya Manchester United iliyoshika nafasi ya pili. Kushinda mechi nyingi zaidi, mechi 32 na ushindi mfululizo michezo 18 akiwa sawa na Liverpool 2019-2020. Kushinda mechi nyingi ugenini zaidi ya mechi 16. Lakini msimu wa mwaka 2018-19 kushinda mechi nyingi nyumbani, yani mechi 18 kama walivyofanya katika msimu wa mwaka 2011-2012. Chelsea alifanya hivyo 2005 2006, Man U 2010 2011 na Liverpool 2019 2020. Lakini msimu wa mwaka 2020 2021 ushindi mfululizo mechi 21 na kushinda mechi nyingi za ugenini mechi 12, kucheza mechi nyingi bila kutanguliwa kufungwa mechi 19. Mwaka 2021 kikosi cha Guardiola kilishinda michezo 36 ya ligi katika kalenda ya mwaka, kikiipiku rekodi ya kushinda michezo 33 iliyowekwa na kikosi cha Bob Paisley cha Liverpool mwaka 1982. City pia iliweka rekodi ya kushinda michezo ya ugenini 19 katika kipindi hicho cha miezi 12. Katika msimu huu Guardiola amekuwa meneja wa kwanza kufikisha alama 500 katika michezo 213 ambayo ni 18 pungufu ya rekodi iliyowekwa awali na Jose Mourinho. Guardiola ni meneja wa nne katika historia ya ligi kuu ya England kushinda mataji manne katika misimu mitano. Wengine ni George Ramsey wa Aston Villa, Bob Paisley wa Liverpool na Alex Ferguson Sir Man United. Haishangazwi kuona kwamba City imekuwa timu yenye kupiga mashuti mengi zaidi kuliko timu yoyote katika kipindi cha Guardiola kwenye ligi kuu England, yaani 4038, huku Liverpool ikiwa nafasi ya pili kwa mashuti 3781. City pia imefunga mabao mengi zaidi, City pia imegongesha mwamba mara nyingi zaidi, mara 135 katika misimu sita iliyopita, ikifuatiwa na Chelsea ambayo mashuti yake 97 yaligonga mwamba. Kwenye kumiliki mpira, City ya Guardiola ni habari nyingine. Katika misimu sita imemiliki mpira 67% katika kipindi hicho, ikipiga pasi 155,639 ikiwa ni Pasi 15,000 zaidi ya timu nyingine inayofuata. Sterling ndiye kinara wa mabao kwenye ligi chini ya Guardiola akipachika mabao 85, matano zaidi ya Aguero, huku Gabriel Jesus akifuatia kwa mabao 58. Kevin De Bruyne anaongoza kwa kupiga pasi za mabao akipiga pasi 77 ambazo ni 23 zaidi ya anayefuata, yaani Sterling. Inaelezwa pia kocha huyu ametumia pesa nyingi zaidi, karibu euro 900 milioni tangu mwaka 2016, kiasi ambacho kitafikia karibu euro bilioni 1 kwa ujio wa mshambuliaji mpya Erling Braut Haaland kutoka Borussia Dortmund. Hivyo unaiona Man City ya Guardiola kuwa na rekodi.